Baada ya bweni la watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Buhangija kuteketea na kusababisha vifo vya watoto watatu, kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni mkuu wa mkoa huu Sophia Mjema imefika na kuona hali halisi kisha kutoa kauli ya serikali juu ya usimamizi wa mazishi ya marehemu hawa.
Mazishi na kila jambo ambalo litahitajika la kwenda kuwapumzisha watoto wetu, serikali itahakikisha inalisimamia hilo na itafanya kazi hiyo. Naomba kusema kama kiongozi wa mkoa, lazima hatua kali zichukuliwe, kwa sababu hatutaweza kuendelea kupoteza maisha kama haya.
Nao baadhi ya wananchi waliokuwa katika eneo hili wakaeleza huku wakitoa ushauri wao kwa serikali.
Walezi kila chumba wawemo, kwa sababu sasa hivi walezi walikuwa ni wawili tu, alafu mabweni haya yameshachakaa. Kuna mabweni mapya kule nyuma, yapo mapya kabisa, yamejengwa, yalikuwa yamejengwa kwa ajili ya hawa, lakini mpaka leo hatujaona utaratibu uliofanywa ili waweze kuhamia kwenye mabweni yale mengine mapya.
Mipango ya Mungu ipo, lakini na kuna uzembe mwingine ambao upo unaweza kusababisha shida kama hizi. Kweli kama wanalala peke yao, tukio lolote linaweza likatokea na tukakuta wengi wamepoteza maisha kuliko hata leo ilivyotokea.
Nimefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kuzungumza na mganga mfawizi wa hospitali hii ambaye anathibitisha kuipokea miili hii na kusema kuwa mpaka sasa miili imekwisha tambuliwa.
Jana tulipokea miili ya watoto watatu majira ya saa 7 usiku ya watoto ambao walikuwa wamefariki kutokana na ajali ya moto. Ni wote mtoto wa kike. Marehemu wote watatu wameshatambuliwa na ndugu zake. Kwa hiyo taratibu kwa ajili ya kukabidhiwa na kwa ajili ya mazishi zitafanyika kesho.
Bweni hilo lilikuwa na watoto 32 ambapo watoto watatu wamefariki na 29 kuokolewa. Taratibu pia za kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu zitafanyika hiyo kesho, ambapo miili itasafirishwa kwenda maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.